Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ambao ni wasimamizi kwa leo, tumeitana katika tawi letu mapema ili tupeane maelekezo ya kwenda kusimamia uchaguzi vizuri katika maeneo yetu. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinapofikia miaka 5 huwa kinatoa fursa kwa wanachama wake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi ya shina hadi taifa. Lakini hii leo tuko hapa katika kusimamia uchaguzi wa mashina katika tawi letu la Kimamba. Tawi la Kimamba lina mashina 8 na yote kwa bahati nzuri yamepata wagombea kwa nafasi zote, kwa nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya katibu na wale wajumbe wa kamati ya shina wote wamekamilika. Kwa hiyo maelekezo tutakayotoa hapa nataka mkafanyie kazi vizuri ili uchaguzi wetu usiwe na dosari, uwe na amani na utulivu mwanzo hadi mwisho. Ziko kanuni za uchaguzi zinaelekeza masuala mbalimbali ya uchaguzi. Jambo la kwanza, mnapofika katika kituo mhakikishe kwamba mnakaa na balozi ambaye anamaliza muda wake, na yeye ndiye atakuwa mwenyekiti wa kikao kile kwa kuanzia. Lakini baada ya hapo mwenyekiti atajiuzuru na kamati yake, atakuwa kama mwanachama wa kawaida kwa ajili ya kusubiri kupigwa kura. Baada ya kutoka hapo, kule ni mkutano. Kwa hiyo mtachagua mwenyekiti mwingine wa muda. Inawezekana mwenyekiti ambaye alikuwepo hataendelea na uongozi ule, basi ni ruhusa kama atachaguliwa kwa mwenyekiti, hakuna matatizo. Lakini kama anaendelea, haruhusiwi kwa mwenyekiti tena, kwa mtu wa kawaida, mwanachama wa kawaida. Baada ya kupata mwenyekiti, hapo ndio taratibu zinaendelea. Na nyinyi wasimamizi ndio mtakuwa mnaongoza ile jahazi pale kwa kutenda haki, uaminifu na uadilifu mkubwa. Mwende mkatende haki, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakitaki mlolongo ya rufaa kwa kipindi hizi. Tumejipanga vizuri, maelekezo ya wilaya yalikuwa yanakuja vizuri, maelekezo ya kata yalikuwa yanakuja vizuri, na pale ambapo palikuwa na dosari tumerekebisha mapema kabla ya kuja kwa uchaguzi. Kwa hiyo mtatoka hapa na vifaa vya kuingia huko ambao ni kura. Mtakuwa na fomu ambayo ya kujaza matokeo kwa kila mgombea, na pia wasimamizi wawili wawili mliopangiwa kule mtasaini fomu hizo kabla ya kufika kurejesha katika tawi. Na mara tu mnapomaliza uchaguzi lazima mfike tawini mlete vile vifaa kwa ajili ya utekelezaji mwingine. Uchaguzi huu ni wa huru, utakuwa uko wazi. Niwapa maelekezo walezi wale na mabalozi ambao wanaendelea na madaraka kwamba waandae vizuri mkutano kabla ya wanachama kufika, kwa sababu maandalizi ilikaa na kuteua wasimamizi kama ifuatavyo. Shina namba 1 atakuwepo Aristide Udindo na msaidizi wake atakuwa ni Mohamed Uweso. Shina namba 2 Ramadhan Rajab ambaye ni mwenezi wetu na msaidizi wake ni Abdul Kihenya. Shina namba 3 atakuwepo Fabiana na Sada Saleh. Shina namba 4 atakuwepo Marwile Seif Marwile na Janet Sondoka. Mwanzo tumeweka Radhia, lakini Radhia amepata udhuru, ana msiba yuko Singida, Iringa. Kwa hiyo hapa tumeweka Janet Sondoka. Shina namba 5 atakuwepo mamangu Dasihaba na Rehema Bakari. Shina namba 6 Hamadi Kondo na Latifa Makwaya. Shina namba 7 Zena Musa na Shaban Jabu. Shina namba 8 Ibrahim Selem na Doto. Kwa hiyo tumemaliza mashina yetu 8, hao ndio watakuwa wasimamizi wa uchaguzi katika eneo hayo tuliyotaja. Baada ya kusema hayo, sasa ni wakabidhi vifaa kwa wale ambao mpo na ambao watakuja baadaye tutakabidhi vifaa vyao, lakini mjikabidhi kura hizi. Hii ni kura ya mwenyekiti, za mwenyekiti hizi hapa, hizi hapa za katibu wa shina hilo, na hizi hapa za kamati ya shina.
Pia nakukabidhi fomu baada ya kumaliza kuhesabu kura, mtazijaza fomu vizuri, alafu mtatia saini wasimamizi kwa kila nafasi. Hapa nafasi ya mwenyekiti, inakuja nafasi ya katibu na inakuja nafasi ya kamati. Pia nakukabidhi karatasi hizi, kama utakuwa na changamoto yoyote ile unaweza ukanoti kwa kuangalia. Asante sana.
Hapa tupo tawi la Kagera, kata ya Makurumla, wilaya ya Ubungo. Kwanza kabisa naomba nijitambulishe jina langu. Mimi naitwa Alhaji Rashid Hamis Kibambe, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kagera. Kama nilivyotambulisha kusema, hapa tulipo ni tawi la Kagera, kata ya Makurumla, na tupo katika shina namba 4, shina linaloitwa Umoja. Shina hili la Umoja lina wanachama, idadi ya wanachama ina wanachama idadi yake ni 60. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza kwamba nusu ya kolamu imeshatimia na uchaguzi unaweza ukaendelea, na shina hili limegombewa na wenye viti watatu. Limegombewa shina hili katika nafasi ya mwenyekiti wa shina na Hawa Uwesu Ngayunga, limegombewa na Bwana Mustafa Mohamed Ngozi, na limegombewa pia na Bwana Mohamed Masudi Komba. Lakini pia katika nafasi nyingine imegombewa katika nafasi ya katibu na mtu mmoja tu anayeitwa, jina lake anayeitwa Mfaume, na pia limegombewa na wengine katika nafasi ya kamati ya shina na watu watatu ambao kwamba ni Pili Saidi, limegombewa na Joseph Masenga na Hamisi Shali. Kwa hiyo muda wetu sasa hivi umefika kutaka kuanza uchaguzi, na kama ilivyokuwa ada na desturi, kabla ya kuanza jambo letu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu atuombee kwa imani zetu mbili, imani ya Kiislamu na imani ya Kikristian. Tumemkabidhi Mwenyezi Mungu alifanya jambo hili liwe jepesi, kisha tuendelee na mambo hayo. Kwa hiyo hivi sasa ninapozungumza tayari tushachukua kolamu yetu hapo ya wanachama wa CCM wa shina hili ambao wamehudhuria kwa ajili ya uchaguzi, na sasa tunawaita wagombea kwa ajili ya kujitambulisha. Katika nafasi ya wenyekiti tumesema kwamba wagombea wako watatu, kwa hiyo namuomba Bwana Mustafa Mohamed aende nje na Bwana Mohamed Masudi naye aende nje, abaki hapa Bwana Bi Hawa Uwesu ili aweze kufanya nini? Kujielezea. Nawaombeni. Hawa Uwesu waliopo mbele yako ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wao wamekuja kwa ajili ya kuwapigieni kura. Watakapokuona wanatosha watakupa kura za ndio, watakapokuona kwamba kwa sasa hivi bado usubiri muda ujao, basi utasubiri muda ujao, endelea. Kwa hiyo sasa hivi ni nafasi yako sasa kujielezea, na wao watakuuliza maswali matatu kama yatakuwepo. Baada ya kusema hivyo, naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Hawa Uwesu Ngayunga. Mimi nimeomba nafasi ya kugombea wenyekiti wa shina namba 4. Naombeni kura zenu.
Haya, ndugu wanachama, mmemsikia Uwesu? Msijifiche huko pembeni. Kaeni ili tuwaone. Mtu asikae huko pembeni. Mustafa Mohamed, naomba usimame hapo na ujitambulishe. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, aliosimama mbele yenu ni ndugu
Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya siasa, mimi ni Alhaji Makoe, mwandishi habari wa CCM wilaya ya Ubungo. Nimetembelea katika eneo lenu ili kupata mawili matatu kuhusu uchaguzi. Shina hili ni shina namba ngapi?
Shina hili ni namba 4, tawi la Sokoine.
Lina wagombea ngapi?
Wagombea mwenyekiti ni wawili, Pingili na Zainabu, na mgombea nafasi ya ukatibu ni mmoja, Mwanamisi.
Nafasi
Nafasi ya katibu kagombea mmoja ambako lake ndio hapana. Nafasi ya kamati ya shina wamegombea watatu, wawili wamehudhuria, mmoja hajahudhuria.
Kuna changamoto zozote? Kuna ugomvi uliotokea? Kuna changamoto? Kuna mtu anaidai kuwa aliomba fomu akanyimwa?
Kwa kweli hamna ugomvi. Kwa kweli tatizo hilo au changamoto hizo hatujazipata bado.
Asante. Wagombea wapo hapa? Ndugu zangu, chama kinataka kujua kama haki imetendeka Utataja majina yako na ni nani na unagombea nafasi gani katika shina hili? Karibu.
Mimi Zainabu Kazi, mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Sokoine namba 4, shina namba 4. Hakuna changamoto yoyote hapa, uchaguzi unaenda vizuri tu, hatujapata changamoto ya aina yoyote.
Aya, asante Sheikh.
Naam.
Karibu uongee na media ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo.
Mimi naitwa Ali Rashidi Pingili, mgombea kwa nafasi ya mwenyekiti wa shina kwa sasa.
Funga dada alochelewa basi.
Niko kwenye uchaguzi, uchaguzi unaendelea, sijaziona changamoto na kama ziko ni zile za kawaida za kibinadamu.
Mwandike tuondoke.
Nakitakia chama changu uchaguzi mwema.
Alochelewa tena tena basi.
Ulilazimishwa kugombea nafasi hii?
Ni kwa hiari yangu,
Kuna usumbufu wote ambao ulioupata ulivyoonyesha nia ya kugombea nafasi hii?
sijaupata.
Asante, tunakutakia kila la kheri. Sisi tunasema Ubungo yetu fahari yetu, Ubungo yetu
Kwa hali yetu.
Asante. Haya, viongozi wangu nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi naitwa Alhaji Makoe wa CCM wilaya ya Ubungo Media.
Ndiyo.
Nikupe nafasi mwenyekiti wangu ambaye unamalizia muda, uongee mawili matatu, unikabidhi kwa msimamizi, nimuulize mawili matatu, alafu niendelee na kazi na nyewe muendelee na kazi. Karibu.
Asante. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza muda wangu wa miaka yangu 5 na najiuzuru, na pia natetea tena nafasi yangu ya mwenyekiti wa shina.
Majina yako kamili?
Jina langu kamili naitwa Sikizani Musa Lumondo.
Ndio.
Kwa hiyo na wakabidhi wasimamizi hawa hapa. Mimi sina la kuongea zaidi ya hapo.
Asante. Ndugu wasimamizi, media yetu ya CCM wilaya ya Ubungo imepata fursa ya kuwatembelea. Sasa nataka nijue hili shina namba ngapi, lipo katika tawi gani,
Shina namba 3.
na kama mna changamoto ni zipi? Karibu. Anza na jina lako.
Mi kwa majina naitwa Rafa Mohamed Kibla, katibu wa UWT tawi la Bibi Titi. Ni msimamizi namba 2 wa shina hili namba 3 kwa Mama Lumondo. Cha kuongea sina, ila nashukuru kwanza kina mama waliojitokeza hapa na kuja kutupigia kura.
Shina letu ni namba ngapi?
Shina letu ni namba 3.
Lina wagombea wangapi nafasi ya wenyekiti?
Lina wagombea wawili. Lina wagombea wawili.
Nafasi ya makatibu?
Mmoja.
Nafasi ya kamati?
Wako watatu. Wako watatu.
Aha. Kuna changamoto gani ambazo zimejitokeza?
Kwa kweli hamna changamoto. Changamoto hamna, mimi nadhani uchaguzi utaenda vizuri tu kama ambavyo tumeupanga. Basi Mwenyezi Mungu tu atutakie.